Naam, ni kukaribishe katika matangazo ya moja kwa moja Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara ikiunguruma kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, kiunyevunyevu namna hiyo. Kuna kiubaridi cha aina yake na mvua imepungua tu kidogo, lakini ilitandika ya maana majira ya mchana mchana hapa Dar es Salaam pamoja na mikoa ya jirani kulikuwa na hali hiyo, na hiki ni kipindi chake haswa cha masika, kwa hiyo si kitu cha kushangaa sana. Nyuzi joto ni 29 pamoja na kuna mvua, lakini upepo ukivuma kwa kilomita 12 kwa saa na uwezekano wa kunyesha mvua kwa mara nyingine ni asilimia 65, asilimia nyingi kweli kweli. Kwa lolote inaweza kutokea. Gozi loambwele kwa ngozi ya ng'ombe likiwa tayari kusubiri wanamume 23 pale dimbani, 22 wa timu zote mbili na mwamuzi wa katikati waweze kuingia nao kwenye dimba, na timu zote mbili zikitoka hawana muda mrefu sana tangu wamekutana kwenye hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho la Azam. Sasa wanakutana tena kwenye ligi. Mapema walicheza mzunguko ule wa awali kwenye uwanja wa Nampua pale mjini Singida na kutoka sare ya bila kufungana. Mpira pekee ambao ulikwenda kwenye nyavu ni ule ambao ulipita kwa pembeni, lakini hakukuwa na goli lolote. Na leo hii pengine ndo tunasubiria kuona nini kitatokea. Singida wataendeleza ubabe wao kwa Yanga au Yanga watataka kulipa kisasi cha kutolewa kwenye hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho la Azam? Hilo ndo ambalo tunalisubiria kuliona hapa uwanjani. Mimi ni Pasco Kabombe, karibu sana. Niko na Steve Moyo Mchonge kwa ajili ya kukujuza kile ambacho nawe wakishuhudia kwenye runinga yako. Jacob Adongo ndo amepewa dhamana hiyo pamoja na Janet Balama, anatoka Iringa lakini yuko Morogoro kimasomo pale chuo cha Mzumbe, mmoja wa waamuzi wanaosoma chuo kikuu, kwa hiyo ni faida pia kwake.
Ya, ni faida kama unavyozungumza, taaluma yoyote inahitaji elimu na jinsi ambavyo yuko yeye ni kwamba anavyozidi au anavyozidi kuendelea kujinoa, basi na mambo mengi anayajua, na hasa kwamba yuko chuo kikuu, lakini pamoja yuko katika swala la michezo mpira, basi kupitia elimu anayoipata chuo kikuu ni faida kwake katika kujinoa zaidi.
Naam, bila shaka mchezaji wa timu ya Yanga hao. Kwenye benchi leo anakosekana George Lwandamina kwa lineup tuliopewa hapa. Inaonekana kocha mkuu ni Noel Mwandila. Hiki ni kikosi cha Yanga ambao ni wenyeji leo hii. Hakina mabadiliko sana na kikosi kilichopita ukiondoa tu kwa Papi Shishimbi, lakini Kelvin Yondani, hali kadhalika Obrey Chirwa, lakini wengine wote walikuwepo kwenye mchezo uliopita dhidi ya timu ya Wolaita.
Ya, ndivyo ambavyo kikosi kilivyokuwa, ni tofauti ya wachezaji wachache, na hii inaonyesha kwamba ni kikosi cha kwanza sasa cha Yanga ndicho ambacho kinaelekea kuwa hivyo, na hii ni baada ya mchezo dhidi ya Wolaita Dicha wale Wahabeshi kutoka Ethiopia, mchezo ambao ulimalizika kwa Yanga kupata ushindi mabao 2-0 katika mchezo wa kombe la shirikisho.
Ukiangalia kikosi cha Singida United ni wachezaji watatu, Maliki Deus Kaseke pamoja na Kambale, wenyewe hawakuwepo kwenye ule mchezo wa robo finali, lakini wengine wote walikuwepo. Nizo Alfani baada ya mchezo ule inaonekana sasa ameanza kuanza michezo mbalimbali inayofuata. Wametoka kupoteza kwenye ligi kuu dhidi ya Mtibwa kwa goli 3-0 wakiwa nyumbani. Leo hii wataendeleza ugumu kwa Yanga kwa sababu imezoeleka hivyo, au shughuli inaweza ikawakuta iliyowakuta kule kule kwao.
Ya, ni kweli ukitazama kwamba tangu imepanda ligi kuu Singida United imekuwa ni timu ngumu, au unaweza kusema kwamba imekuwa na matokeo ambayo ni magumu wanapokutana na Yanga, kumekuwa na sare, ukitazama ushindi unakuwa ni mchache. Kwa hiyo kwa mchezo huu basi tutarajie nini ambacho kitakuwa ni tofauti, kwani mchezo uliopita ulikuwa ni michuano ya kombe la Azam Sports Federation. Sasa michezo ambayo Azam Sports Federation Cup Singida United imeitoa Yanga. Tusubiri tuone katika mchezo huu wa ligi kuu leo mambo yatakuwaje.
Kamisa huyo wa mchezo leo akiondoka haraka haraka kupisha mambo yaendelee. Anatokea Arusha huyu, namfahamu vizuri sana, Omar Wali. Hajaniona tu angeniita. Anapisha mtanange uweze kuendelea, lakini katikati ni Jacob Adongo. Line 1 atakuwa ni Fernand Chacha tokea Mwanza kule. Line 2 nimekusha kujuza ni Janet Balama Msomi anatokea Iringa. Wakati mezani pale anatokea Dar es Salaam anaitwa Hamisi Changwalu. Yeye ndo atakuwa pale mezani kushughulikia taratibu zingine ambazo zinahusika na meza yake, na patakapohitajika basi anaweza kaingia katikati kukitokea dharura.
Ya, ni yupo tayari kwa wakati wote, kwa sababu leo mezani pia anakuwa ni mwamuzi, ni sehemu ya mwamuzi, kwa maana anajua sheria zote zile 17 zinazoongoza mchezo wa soka.
Kinachonitatiza mimi tu inabidi mzee Chama Umande yule mwenyekiti wao anifafanulie, maana kama ikitokea hivyo anaingia yeye, mara nyingi fourth official anakuwa ni wa mkoa ule ule wenye timu mwenyeji. Sasa
Inakuwa, lakini kikubwa kinachofanyika ni kwamba wanatakiwa kusimamia maamuzi. Zile sheria na kanuni za mchezo ndizo ambako kwako zinazokuwa zinakuongoza.
Jacob Adongo mwamuzi kutoka Mara Umbo tu linaonyesha kwamba anatoka Mara. Na mwakani ligi inayofuata inaanza Agosti mwishoni mwishoni, basi biashara wamepanda. Kwa hiyo kuna mechi pale atakuwa na yeye mezani.
Ya, ni unajua ni kama wanavyosema umbo, unajua ni mkoa ambao una watu warefu warefu, warefu warefu wenye maumbile ambayo pia ukitazama angeweza kufaa katika mchezo wa rugby au basketball kwa wana miili mirefu.
Youth Stand ajiandae kudaka penati hapo, anasali kujiweka sawa sawa, maana kumaliza dakika 90 nao shughuli. Na mkabumbu ndo limeanza, wakianza Singida United kutoka Singida wakiwa wanatafuta alama kadhaa, wasoge soge, wapande pande juu kidogo, angalau hawako sehemu nzuri sana kutokana na namna ambavyo ilikuwa ikizungumzwa Singida United. Mimi ni Pasco Kabombe, mwenzangu ni Steve Moyo Mchongi. Karibu sana. Singida wako nafasi ya 5 wakiwa na alama 36. Juu yake yuko Prisons, Azam, Yanga pamoja na Simba. Kwa hiyo anataka kumkimbia Mtibwa pale, maana yeye na Mtibwa ndo anavutana vutana mashati. Malik Antiri Muhilu, kijana ambaye ameonekana kuaminiwa zaidi kwa sasa tangu mechi ile ya Township Rollers, ameonekana kuanza kupata nafasi na anaitendea haki kiuhakika.
Ya amekuwa akicheza vizuri, akiwa akicheza vizuri kwamba ameonyesha nidhamu ya mchezo na jinsi ambavyo ufundi anaotumia na mbinu anazoziheshimu za mwalimu. Kwa ni wazi kwamba mwalimu anakubali uchezaji wake.
Mudathir Yahya Kigi Batambuze Tinge Maliki Antiri anza na goalkeeper tena Ali Mustafa Mtinge, Shafik Batambuze, Maliki Antiri. Mabeki kutoka Ghana kwa Tanzania wamefika wawili sasa, yeye na Asante Kwasi.
Na ukiangalia kwa amerudisha nyuma, inaongezeka ya wale walinzi.
Na Jiani naye kwa sababu amerudishwa nyuma, kwa hiyo idadi inaongezeka.
Na ukiangalia soko la wachezaji wa Ghana linaonekana kutamalaki sasa hivi Tanzania.
Kigi Makasi jaza chini chini kule, inamkosa golikipa, nafasi kwa gol! Papi Salita Kambale kama kawaida ya Kongo. Ile inde. Mapema asubuhi asubuhi. Asubuhi asubuhi. Papi Kambale Salita Gentil anaiandikia Singida goli mapema kweli kweli.
Ya, ni bao la mapema, unaona jinsi ambavyo mpira umechezwa. Singida United wanapiga pasi moja mbele ya ndefu, unakwenda unaingizwa mpira jalo na unakwenda unajazwa. Yani unaona ni makosa ya kiulinzi ambayo hawakuwa makini. Tazama mpira unavyojazwa, unaingia ndani ya box, mlinda mlango anajaribu kucheza, amejitahidi kwa nafasi yake mlinda mlango ameufuata ule mpira na ameugusa kwa mikono Youth Rostan, lakini kilichotokea ni kwamba ufundi wa ile mikono yake haukuwa mzuri, kwani akajikuta ile mikono inasogeza ule mpira kwenye mwili wa mfungaji wa Papina, moja kwa moja anakwenda anaujaza ndani ya wavu ya Yanga. Kwa hiyo Yanga wako nyuma bao 1-0.
Papi Salita Kambale Gentil. Ndo vile Singida anaongoza goli moja, Yanga bado anafanya subra. Yondani Abdalla Haji Shaibu Muhilu Hassan Kesi Kesi Rafael Daudi Shishimbi Daudi Ajib jepesi kwa golikipa ile Ali Mustafa Mtinge, na hana haraka nayo, lakini dakika bado nyingi sana.
Bado dakika nyingi, lakini amekuwa akitumia mbinu hii mapema. Yuko katika eneo lake na amejaribu kuwa na mbinu ya kukaa na mpira, na hii inaweza kusaidia kwa upande wao kupoteza muda.
Yondani Abdalla Shaibu Buswita awekwa chini. Ibrahim Ajib Yondani anapoteza Chirwa. Mudathir Miraji Adam Maliki Antiri Kennedy Juma Batambuze geuka maridadi sana ile Kenny Ali Mwambungu Kigi Makasi kaa uzuri Mwinyi Haji Ajib penyezwa tena kwa Mwinyi Haji Ngwali Rafael kwa ni haraka tu ya Rafael Daudi Loti, maana hakuwa amebugudhiwa na mtu, angeweza kujiandaa tu vizuri.
Ya, ni kweli kwamba amefanya mapema haraka kwa sababu mpira jinsi ambavyo umetengenezwa kwake, unaona jinsi ambavyo cross ile imeingizwa ikenda imemkuta katika nafasi nzuri tu ambayo ilikuwa inahitaji utulivu na umakini kuelekea katika lango la Singida, na pengine angeweza kuleta mabadiliko ya matokeo yaliyopo wakati huu.
Kennedy Juma Maliki Antiri Kambale Kaseke Miraji Adam Deus Kaseke Yusufu Muhilu sasa Obrey Chirwa Kauzuli Maliki anatoa nje, walibabatiziwa Chirwa, wanarusha Miraji Adam Kelvin Yondani Abdalla Haji Shaibu Hassan Ramadhani Kesi Buswita Kontoro imekwenda Rijojo kwa Yusuf Muhilu Teta Waikwiriri
Kwa jinsi mpira ambavyo umeanza, ukitazama timu zote mbili zilianza na mfumo wa 4-4-2, lakini jinsi unavyoendelea Singida wanaonekana kuimarisha ulinzi, kujazana nyuma. Naona kabisa kuna kuwa na ile 5-3 ambao wanakuwa wanaicheza, lakini wakianza na watano nyuma.
Kesi Ajib kamata golikipa Ali Mustafa Mtinge Maliki Mudathir Yahya Kaseke Maliki Antir Shafiki Batambuze wale kontoro imejaa, sio mvunja kuni, lugha za mpira mvunja kuni, yani sema control chumba kizima. Kenny Ali Mwambungu Shafiki Batambuze kama aendi chelewa kidogo. Kigi Makasi
Ni mawasiliano, Kigi hakuwa tayari kwa sababu wakati Batambuze amepanda na mpira ule, alipokuwa akienda alitazama mbinu aliyotaka kuitumia kuwatoka walinzi wa Yanga ni kutoa pasi ya kisigino, lakini inaonekana Kigi hakuwa makini kujua nini kitafanyika.
Kigi Maliki Antiri Kenny Ali maridadi sana ile jaza ndani huku, nafasi nyingine tena kwa Kambale. Kaa uzuri Kesi anakomba mtu kama akula ugali wa mlenda, wamepoteza. Mudathir wanashindwa kuelewana na Kaseke. Muhilu offside. Obrey Chirwa Na vizuri tu ile Fernandi Chacha.
Ya, amekuwa ameotea Chirwa. Wanachofanya Yanga baada ya kubaini kwamba mbinu wanayotumia Singida ni kugongeana pasi na wakati mwingine kutumia pasi ndefu za haraka kuelekea katika mashambulizi upande wa Yanga, nao wamebadilika, wanajaribu sasa pia kutumia mipira mirefu katika kutengeneza mashambulizi kwenda upande wa Singida, walau kukomboa bao ambalo sasa wako nyuma 1-0.
Kelvin Yondani, Youth Stand, Sajigu akielekeza jambo kwa leo, timu iko chini yake yeye pamoja na Mwandila Chirwa. Muhilu, Muhilu kona,
Ile ilikuwa ni control nzuri ambayo Muhilu alikuwa ameutuliza mpira kifuani, alichotaka kuunganisha kuelekea katika wavu wa timu ya Singida, lakini Batambuze unaona jinsi alivyokwenda, akaenda kauwai akaupora ule mpira na kwenda kuutoa katika njia kupeleka nje kwa kona, lakini ilikuwa moja ya hatari katika lango la Singida United kutoka Yanga.
Ibrahim Ajibu piga chini chini, anakwenda kurusha sasa Yanga. Ajib Mwinyi jaza ndani, okolewa kiwepesi tu ile Shafiki Batambuze. Kaa uzuri Kevin apunguza wawili watatu angalau. Ajib piga ndani huku, wapangwa goalkeeper ambao Yusuf Muhilu umegongana na goalkeeper, umemgonga Ali Mustafa Mtinge.
Kumekuwa na mgongano na kama walivyosema ni kwamba sasa Yanga wanajaribu kutumia pasi ndefu, akipiga moja ya pili wanakwenda katika lango la Singida. Waona jinsi ambavyo mlinda mlango wa Singida alikuwa amekwenda hali juu kufuata.
Aliutokea ule mpira kufuata, kamkuta Muhilu.
Kwa hiyo kukawa na mgongano wa angani, yuko chini akipata tiba.
Ali Mustafa Mtinge akielekea kwa Singida akitokea Yanga. Hapa leo ni Mwandila pamoja na Nsajigwa. Mashabiki wamejitokeza kwa wingi, lakini bado hapaeleweki eleweki, scoreboard haiko upande wao.
Ya, mashabiki wamejitokeza vya kutosha licha ya hali ya hewa ya Dar es Salaam ambayo mvua imenyesha takriban muda wa saa moja kabla ya mchezo wenyewe kuanza. Kwa hiyo kulikuwa na mvua ambayo imenyesha, pengine imewapunguza, lakini wapo ambao wamefika uwanjani na kama wanavyosema sehemu ya jukwaa likionyesha mashabiki wa Yanga ambao wamejitokeza, ingawaje matokeo kwa wakati huu hayako upande wao.
Na ndipo ambapo goli lilipatikana, ilinyanyuliwa ile na Mudathir Yahya kwa Kigi Makasi. Kipa pengine mahesabu yake hayakuwa sawa sawa, maana alikuwa ni nje ya sita kabisa, ameufuata ule mpira lakini akaukosa.
Ya, pale ni ule ufundi ule, kwa ule mpira ulivyopigwa, kwa jinsi ulivyokuwa, ulikuwa unakwenda huko nje kutoka 6 kwenda upande wa 18, lakini sasa kilichofanyika aliufuata na ile mikono kupangua ule mpira, lakini hesabu zake kiufundi hazikukaa vizuri, akajikuta anaupeleka mwilini mwa mfungaji ambaye kirahisi akauchukua na kuutumbukiza ndani ya wavu.
Pembeni kule kwenda kucheza kiwanzenza.
Style hizo za wachezaji wanapokuwa na furaha katika kushangilia matokeo.
Amekwisha kunyanyuka Ali Mustafa Mtinge, kati Manyika Junior akiwa nje kule, subiria subiria. Shida ya nafasi ya golikipa unaweza ukapona huko sawa sawa, lakini kurejea kwenye nafasi yako tena kama aliopo afanye vibaya inakuwa shughuli kweli kweli. Maliki Mudathir, Kambale, Kaseke, Miraji Adam, Nizar Afam, Maliki Antiri, Kennedy Juma, Kigi Makasi, Muhilu onekana kupambana kila mara, anaonekana yeye penyeza maridadi sana ila, lakini kwa ajibu imekuwa ndefu.
Jaribu kutumia pasi ndefu, lakini Ajibu amekuwa mzito kwenye kukimbia. Najua ni mmoja kati ya wachezaji wenye control nzuri, lakini namna ya kukimbia ndio kidogo anakuwa mzito uwanjani.
Sasa foul Nizar Khan. Daudi amekataa mpaka karuka juu ile. Rafael Daudi anamwambia subiria filimbi, mwamuzi anamwambia weka hapa, mimi ndo nimeona.
Kwenda kupiga Singida United. Ameanza taratibu tu. Gigi Mbale, Nizar, Mudathir, Kaseke nakwenda kurusha Singida.
Wamekuwa na pasi ndefu ambazo zinatanua uwanja, jinsi wanavyocheza Singida, wanakwenda pembeni kushoto, kulia, na pasi zao unaziona kabisa zinatoka upande mmoja kwenda upande mwingine.
Maliki Antiri, Kata Abdalla Shaibu, Obrey Chirwa. Mwilu aliiomba mapema sana ile kwa umri wake na kasi yake anayowahi, ndio Yusuf Valentine Mhilu. Chezo maridadi sana ile, Ajib kona, penyeza nzuri ile kwa Ibrahim Ajib, akajitangulizia mwenyewe ndefu zaidi. Haya, Ajib jaza kona ile nyingine, Mususu nyingine, jaza ndani huku. Mwamuzi anasema Abdallah Shaib ndo kacheza faul.
Yaani alionekana kama kutaka kumchuza au kumdanganya mwamuzi kwa jinsi alivyokwenda karuka, lakini akawa ameanguka. Mashabiki hao wanaonekana hawaridhiki na jambo kwa jinsi ambavyo timu yao inacheza, wanaonyesha mikono, wanalalamika, yaani ishara ya kulaumu jambo.
Ali Mustafa Mtinge, Pigi Makasi, Shishimbi ilionekana sana kwa dakika hizi kadhaa. Rafael Daudi kupitia nyuma ile, Mhilu, kona ya nne wanaenda kuchonga Yanga. Kijana anajituma sana.
Ya kwa jinsi ilivyo unaona kabisa Ituma na mlinda mlango alishapotea maboya. Kwa jinsi mpira ulivyokuwa umegongwa unaona kabisa ulikuwa unakwenda katika wavu wa timu ya Singida United. Wamekuwa Yanga wanacheza mipira ya haraka na wanapofika katika lango la timu ya Singida, hasa wanapokaribia 18 au ndani ya 18, ili katika kutengeneza mbinu ya haraka haraka kuwachanganya Singida. Lakini kila wanachofanya Singida, walinzi wao wamekuwa wanahakikisha kuiondosha ile mipira ambayo wanagongeana Yanga ili kuipoteza pengine kuwa kona. Wanagongeana Yanga ili kuipoteza pengine kuwa kona, na ndio unaona kona za mfululizo wanapata Yanga. Unaona kama jinsi mgongeo ulivyokwenda huo, unaona mlinda, yani wanachohakikisha hawaruhusu ile mipira kwenda kumfikia mlinda mlango wao, ndicho wanachofanya walinzi wa timu ya Singida.
Ali Mustafa Mtinge kwa shambulio hili hajagusana na mpira wala na mtu, labda pengine alivyoumia mwanzo, hajagusana na kitu chochote.
Kwa sababu ule mpira ulitolewa, unaona kabisa mlinzi ameondoka, lakini jinsi alivyokwenda ni kwamba alikuwa ameshapotea na alivyoanguka, pengine kama wanavyosema aliumia mwanzo au kujitonesha.
Ibrahim Ajib Migomba anakwenda kuchonga kona hiyo. Kati line 1 Fernand Chacha kutoka Mwanza naambia subiri kwanza, anaendelea bila shaka. Naam, Ajib jaza ndani kule, Chirwa kaukosa, wamechuzana wenyewe kwa wenyewe. Papy Kabamba Shishimbi taka kutoka msitu umegoma. Nizar Hafan, Miraji, Kenny Ali, Haji Mwinyi, Ajib Agangamara Chirwa katengenezewa mtu ile Shishimbi, Shishimbi, goal kick.
Moja ya jaribio zuri anafanya Yanga, Shishimbi anaondoka na mpira, anatazama, anamwona mlinda mlango Ali Mustafa alivyokaa. Unaona kabisa akiwa nje ile ya 18 katika mstari, anapiga shuti na kwenda inagonga shavu lile la pembeni upande wa kushoto wa mlinda mlango. Lakini moja ya jaribio zuri, kwani ukitazama mlinda mlango tayari alionekana ule mpira kusha kukubali, na maana kama ungekwenda katika eneo la lango katikati, basi pengine ingekuwa ni matokeo kuwa na mabadiliko kwa wakati huu.
Tinge Kauzuri Kelvin Yondani, Buswita, Papi Shishimbi, Chirwa kapishana na mpira.
Hilo unapishana na gari la mshahara. Kigi Makasi kasharejea. Nizar Alfani, Miraji Adamu piga mtu kikoi, nakataa. Rafael Daudi Loti, Ajib penyeza ndani ile, Yusufu Mwilu namna gani, bado na gangamara.
Amechelewa, amepata nafasi nzuri, ametengenezewa na Ajibu ndani ya box 18 ile. Ilikuwa ni namna tu ya kuangalia kwa sababu nafasi ameipata, muda ndio amechelewa. Naona jinsi ambavyo Ajibu amepenyeza mpira ule. Naona Mwilu amekwenda, alikuwa anajaribu kuweka sawa, Chiro akaenda kugonga ule, lakini kwa muda ambao ulikuwa umepelekewa tayari ulikuwa umekwisha chelewa, walinzi wa Singida United walishafika katika eneo.
Kesi Papy Kabamba Shishimbi kaubeti wa ndani kina na wai goalkeeper Ali Mustafa Mtinge autoa nje
Ni mipango.
anaibadilisha kule kwa Chirwa, kontrol yake haijakaa sawa sawa. Ndosha Maliki Antiri, Kaseke, Miraji Adamu, Shafiki Batambuze,
Kinachosumbua Yanga wakati huu ni kwamba mbinu wanayotumia Singida United ni kubadili uwanja. Wamekuwa na zile pasi ndefu na kuna wakati anapiga fupi. Sasa zile ndefu akipiga ni pembeni ya uwanja hadi pembeni au pembeni mpaka katikati au katikati hadi pembeni. Sasa hii inakuwa inawabadili Yanga, wakitarajia pengine watatumia pasi fupi fupi, lakini Singida wanacheza sivyo. Kwa hiyo kinakuwa shida kwa upande wao, na unaona kabisa kiungo cha Singida pia kimeukamata uwanja.
Yondani, Shishimbi, Abdalla Haji Shaibu, Ndosha Mustafa Mtinge, Kenny Ali Mwambungu, Mudathir Maliki Antiri, Kaseke kapenyezewa tena Deus Kaseke, jaza ndani huku kwenda nje, shuti ile la Nizar Khalfani.
Alijaribu kwa mbali Nidhar, na mmoja kati ya wachezaji ambao pia wamekuwa na ufundi wa kupiga mipira kama ile wanapokutana nayo, amekuwa ni mzuri hasa katika maeneo kama yale. Unaona kabisa katika D ile kwenda alijaribu, mpira umekwenda nje ya lango la timu ya Singida. Pia wanacheza zile pasi ambazo ni one touch, unagusa moja unampa mwenzio, unapokea unatoa, ambao ndio kanuni ya msingi ya kucheza mpira kwa mchezaji, kupokea na kutoa, yani kupokea na kupiga. Ndivyo wanavyofanya Singida United, one touch. Unaona
Kenny Ali penyeza pembezoni kule, Miraji Atawai ndio kafanya hivyo. Miraji Adamu jaza ndani huku, kaa uzuri anaucheza ule Abdalla Haji Shaibu. Kevin Ondani analalamika, vipi, mbona watu wanakuja tu alafu nyinyi hamrudi? Singida nao wanapata kona baada ya Yanga kupiga kona nyingi.
ya kutazama kwamba Yanga wana kona, wamepiga kona nne, Singida wamepata kona ya kwanza hii.
Ni wachezaji wa Mbeya City kwa kesho watakuwa wanacheza na Simba hapa hapa uwanja wa Taifa. Wamekuja kushuhudia mtanange huu. Wana mechi na Yanga tarehe 22 kule Mbeya mwezi huu, mwezi wa April. Kigi ondosha Yondani. Kipa kama kuongea na Yondani hivyo alikuwa anapotezana.
Ni shida ya mawasiliano, wakati mwingine inaweza ikaleta hata madhara katika lango lenu. Kwa ni lazima muwe mnawasiliana kwa kuzungumza au kwa kupeana ishara.
Wabadilishana upande. Kigi ameenda kulia, Kaseke kaja kushoto. Nizar, Miraji Adam, Nizar Alfani, Kenny Ali. Mipira leo ni mirefu sana na inafika, ndo mchezo wa Singida kwa leo.
Ndio Ndio mbinu wanayoitumia, piga mipira mirefu, kucheza, kupiga na kupokea, one touch zile pasi zao wanapiga, yani hawakokoti sana mipira, piga unatoa, unapokea unatoa.
Kaseke Batambuze. Kabumbu moja tamu sana anacheza Singida hapa. Uswita leo. Ndosha Abdalla Haji Shaibu. Papi. Papi kanyang'anywa na Papi. Amenyang'anywa na Deus Kaseke.
Na wanachofanya imekuwa wazuri Singida kama wanavyozungumza leo kwenye kucheza, wanajiamini, yani wametokea kuwa na motivation fulani ambayo inawafanya hata kwenye kupora mipira unaona kabisa kwamba amekuwa makini kwenye kunyang'anya ile mipira ambayo inapokuwa imechukuliwa na Yanga.
Kevin Yondani sema ngoja naoneshe namna ya kupandisha mashambulizi.
Kevin amekaa, anaona kwamba uvumilivu amekuwa nao nyuma, lakini anaona kwamba mipira haiendi. Kwa anakuwa analazimika wakati mwingine kwa wakati huu sasa kupanda pengine kwenda kusogeza ili kutengeneza mashambulizi.
Nizar penyeza pembeni kwa Deus Kaseke. Kaa uzuri. Cheza maridadi Hassan Kes Hamisi Ramadhani. Papi Kabamba. Shishimbi. Daudi Shishimbi. Rafael Daudi. Pasi za mwisho bado Yanga wanakuwa wazito kweli kweli.
Shughuli na hii hasa kutokana na kwamba wanakaa sana na mpira. Mfano Shishimbi sasa kutokana na matokeo alivyo sasa, si wa kukaa sana na mpira, ulikuwa unatakiwa kutazama mbinu na kufungua moja mbili kama wanavyocheza Singida. Sasa kukaa sana na mpira kunawapa nafasi walinzi wa Singida kujipanga, kuwahi na kuziba nafasi. Ndicho kinachofanyika. Wakati mwingine shida wanaitaka wenyewe Yanga kwa kuremba sana ile mipira wanapokuwa nayo. Kwenye kukokota unampa mwanya mpinzani wako kuweza kujipanga. Anajipanga na anaziba nafasi.
Ali Mustafa Mtinge anaonekana ni dhoruba la mwanzo wakati anafuata mpira akamgonga Yusuf Muhilu. Kama bado wakati Manyika Junior anakwenda kuchukua nafasi sasa, na sisi tunafanya mabadiliko kidogo. Maana ubao ushanyooshwa.
Babake alikuwa anaitwa Peter Manyika. Huyu sasa ni Manyika Peter mtoto.
Kesi anakwenda kurusha tena. Hassan Kesi Yondani. Kaa uzuri Kenny Ali. Rafael Daudi.
Hey, moja jaribio hatari lile. Ule mchomo jinsi ambavyo ameupiga, kwa maana kwamba hata walinzi wa timu ya Singida walikuwa hawajajiandaa, hata mlinda mlango. Unaona jinsi ambavyo hutengenezwa, akaumiliki katika mguu wake wa kushoto, piga shuti ya mbali. Moja ya jaribio zuri wanafanya Yanga kule.
Kesi Chirwa namba amedondoka mwenyewe hiyo. Kabumbu linaendelea. Papi Salita Kambale Gentil. Cheza uzuri Kaseke. Kachezea 1-2 tena Kaseke. Kambale. Nizar. Hawana papara, wanaamua kurudi nyuma kwanza. Kenny Ali. Salum Chuku. Chuku amelazimisha kuingia nayo ile. Kaa uzuri goalkeeper Youth Rostandi. Juma Kennedy. Kigi. Kigi amerudi chini, Salum Chuku kasogea mbele upande wa kushoto ule. Kennedy Juma. Nizar Alfan. Ile pasi mbaya. Ndosha Manyika.
Na ni pasi mbaya kwa sababu irudishwa kwa mguu, alafu eneo la jirani na mlinda mlango kukiwa tayari na adui karibu. Kwa hiyo ni hatari ile.
Ndosha Kennedy Juma. Nakana ameshinda kuendelea Shafiki Batambuze.
Na anakuwa anawaza bila shaka amepata maumivu, anafikiri.
Chini ilishakuwa tamu kwake hii.
Haya, Haji Mwinyi amecheza 1-2. Jaza ndani kwa Haji Mwinyi. Gonga na pangua goalkeeper Manyika Junior. Alijirusha mzima mzima Obrey Chirwa. Dakika 3 zikiwa zimeongezwa.
Chirwa alifanya vizuri kwa sababu ule mpira ulivyopigwa juu akautokea angani, akaenda kaunganisha kichwa kile cha haraka, ile glancing header, lakini mlinda mlango Manyika alikuwa makini.
Gonga kichwa kingine kile, gol! Abdalla Haji Shaibu Ninja. Goli la mwisho kufunga alijifunga kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya Ruvu Shooting. Leo hii anasawazisha makosa yake, anaisawazishia Yanga dakika za mwishoni mwishoni kipindi cha kwanza. Walifungwa mapema mapema na wenyewe wamefunga jioni jioni kipindi cha kwanza. Kona ile ya Ibrahim Ajibu Migomba imetua ile kwenye kichwa cha Abdalla Haji Shaibu. 1-1 sasa.
Ya ni makosa ya kujipanga wakati wa mpira wa kona, wanaonekana walinzi wa timu ya Singida United na mlinda mlango Manyika Peter anaonekana hakuwa makini katika kuipanga safu. Mawasiliano inampa nafasi Shaibu, anapokea vizuri mpira wa kona kutoka kwa Ajib, naye bila makosa anaitumia nafasi, anasawazisha kwa Yanga na kuandika bao 1-1, mpira wa kichwa ule ambao Manyika hakufanya lolote na walinzi wa Singida waliokuwa wamekaa katika lango hawakuwa makini, bila shaka hawakutarajia kutokea tukio la namna ile, lakini ni makosa yanayotokea katika ulinzi na uharaka au makini wa mshambuliaji au wa mpigaji ambaye anakuwa mtu wa mwisho kumalizia, ndiye ambayo inaipa faida Yanga na kusawazisha kuandika bao moja katika lango la Singida United.
Kelvin Yondani. 1-1. Dakika ni 3 ziliongezwa. Kwenda nje na kwenda kurusha Singida. Bado moja kati ya zile tatu. Salum Chuku. Singida ameshafanya mabadiliko wachezaji wawili kipindi cha kwanza. Shafiki Batambuze na Ali Mustafa Mtinge wamekwenda kwenye bench. Kipindi
Na pia unaweza kuona kama mabadiliko haya yanapunguza kasi fulani ya lazima, sio ya kiufundi, ilikuwa ni ya lazima kwa sababu wachezaji wote wameumia.
maana ni ya lazima, si ya kiufundi.
Mlinda mlango aliumia, na unatazama Batambuze mlinzi kiungo wa pembeni pia ameumia. Kutoka kwao kunaonekana kuna kasoro ambayo inawagharimu sasa Singida United, inawapa nafasi Yanga wanaweza kuingia upande wa Singida wanavyotaka kwa wakati huu.
Ajibu anaambiwa hii inaitwa nini filimbi, basi isubiri. Manyika amekaribishwa na Ninja. Ambaye karibu sana, hujaonekana muda mrefu. Yuko Kesi lakini pia iko Ajib. Kesi anaondoka. Sije kapigwa counter, wote wako mbele. Amenyanyua Ajib. Gonga kichwa kile, busu busuta namna gani, kwenda nje. Wameshindwa kuongea wenyewe kwa wenyewe, yeye na Haji Mwinyi.
Ya, ni mawasiliano madogo, lakini ukiona sasa hivi yeah.
Hata naona anaambia hujaongea.
Na walichokibaini Yanga sasa hivi mipira ya angani. Kwa hiyo wanakwenda sana, wanatumia anga kufanya mashambulizi katika lango la timu ya Singida United. Kwa maana hata mipira ya adhabu inayopigwa inakwenda juu, pasi zao za mwisho zinakuwa za juu.
Dakika 45 zimemalizika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Wenyeji Yanga wana goli moja, wageni Singida United kutoka Singida na wenyewe pia wana goli moja. Kipenga cha mwamuzi Jacob Adongo kutoka Mara kikiashiria kwamba sasa nendeni mkapumzike. Karibishe katika kipindi cha pili ligi kuu Vodacom Tanzania, na hapa wanakutana Yanga ambao ndo wenyeji wa mchezo huu dhidi ya vijana wa Singida United kutoka kule Singida. Karibu sana, mimi ni Pasco Kabombe, bado niko na Steve Moyo Mchongi kwa ajili ya kumalizia dakika 45 zilizosalia, kuona nini watafanya vijana wa Singida, watarejea na kuanza kasi yao ya awali au Yanga wataendelea na kasi ambayo walimaliza nao kipindi cha kwanza. Nafasi anapata Yanga, offside. Yusuf Muhilo ana kasi huyu.
Walichofanya Yanga ni kuwasoma kisaikolojia wachezaji wa Singida United na kutaka kupata bao la mapema, kwa maana akili yao ikiwa bado haijaingia mchezoni. Kwa hiyo Yanga walitaka kuandika bao la pili. Unaona jinsi ambavyo mpenyezo ule umepigwa, mchomoko anatoka nao, lakini imekuwa ni offside. Moja ya mbinu ambayo ametumia Yanga kutaka kupata bao la mapema wakati kipindi kicha.
Manyika Junior, Ndosha Abdalla Haji Shaibu, Kenny Ali, offside. Papi Salita Kambale Gentil, Fernand Chacha kuthibitisha hilo, line 1 kutoka Mwanza. Kevin Yondani, Kesi Muhilu Buswita otoa nje. Miraji Adamu amelazimika kuingia ndani kidogo kusahisha makosa mabeki wake wakati kwenda kuchonga Ibrahim Ajibu Migomba. Ajib jaza ndani huku, ndosha Maliki ya Mtiri Yondani nairejesha tena Town kugonga kichwa kile kinambamba na kwenda nje. Alijitishwa Yusuf Muhilu, jituma kweli kweli.
Ya alipiga diving header kwenye mstari ule wa 18 unaogawa na D kuelekea katika lango la Singida United. Moja ya kichwa kizuri ambacho kimekwenda nje.
Kesi Buswita, Buswita imecheza 1-2 ile na waye anaondosha nje Maliki Antiri. Yanga anakwenda kuchonga kona, anacheka mwenyewe.
Yanga wanapita sana upande ule sasa hivi. Najua mwanzo kuliimarika wakati akiwa Batambuze, sasa hivi kumekuwa kuna vuja. Kuna vuja kuelekea upande wa Singida United.
Kesi jaza mjini huku, naondosha maridadi Singida bado. Papi Kambale, Papi Shishimbi, sio Kambale. Kambale ndo alikuwa anamkaba.
Mapapi wawili.
Mwamuzi anasema hakuna faulu hapo, kabumbu liendelee na linaendelea. Nizar Khalfan Chuku Kaseke kaupoteza. Obrey Chirwa cheza uzuri, Miraji Adamu, Maliki Antiri, Mudathir Salum Chuku, Kigi Makasi. Chuku anamwambia Kigi, nenda wewe, acha mimi ndo niwe beki wa kushoto. Na mara nyingi Kigi anaonekana chini zaidi ya Chuku. Haji Mwinyi, Shishimbi, Buswita, Kesi, Pius Buswita, Hassan Kesi, Kesi, Rafael Daudi, Kabamba Shishimbi, Rafael Daudi, Ibrahim Ajibu, Kaibetua, cheza uzuri Kenneth Juma. Mwamuzi anasema hiyo ni foul.
Mwamuzi anasema ni foul, Yanga wanakwenda nalalamika, Ajibu anamfuata.
Anakwenda kurusha Haji Mwinyi, bado hajajua amrushie nani. Ibrahim Ajibu Migomba, Kelvin Yondani, Chirwa na mtu wake anasukumwa, mwamuzi asema umejiangusha. Kabumbu linaendelea,
Mwamuzi amemwona Chirwa kile alichokifanya. Naona Chirwa anaonekana mkodolea macho. Anatamani kummeza vipi? Lakini mwamuzi ndiye ambaye ameona na jinsi ambavyo
mpira umesimamishwa. Nizar alikuwa yuko chini.
ona jinsi ambavyo alivyokwenda Chirwa. Niza anaonekana kabisa.
Kennedy Juma hakuonekana kufuata mpira, alidili na mtu,
Mlinzi Juma Kennedy, unaona jinsi alivyopeleka. Ule mlinzi jinsi alivyokwenda. Unaona Kennedy aliugusa mguu wa Chirwa na mguu wa Chirwa ukamgusa. Kwa hiyo ni katika eneo la 18 ndani ya boksi lile la hatari. Lakini maoni ya mwamuzi ni kwamba mpira ulichezwa.
sio foul. Ndio maoni yake. Jacob Adongo ameamua hiyo hivyo na inakuwa. Maliki Nizar Ibrahim Ajib anarusha mpira na haraka haraka kweli kweli, matokeo bado si mazuri kwao. Rafael Daudi kacheza 1-2, dondoshwa. Mwamuzi anasema kabumbu liendelee, ipigwe kuelekea Yanga. Mpira ulimkuta chini ukamgonga mkono, lile tukio la kuanguka ya kulihukumu.
Yeah. Unaangaliwa kusudio ni lipi na kipi ambacho kilianza, mwamuzi anaweza akakitolea maoni, kwa maana ya kwamba pamoja na kulikuwa na kuanguka, lakini hakukuwa na makusudio ya kufanyiwa hivyo. Lakini pale ulipoanguka mpira baadaye wewe ulikuja katika mazingira gani kwako?
Tosha Haji Mwinyi, Shishimbi, Ajib kaa uzuri, Maliki Antiri. Upande wa Yanga sasa Kaseke nabadilisha upande wa pili kule, washindwa kuzungumza wenyewe kwa wenyewe Singida. Haji Mwinyi, Muhilu bado anagangamala. Yusufu Muhilu hana msaidizi sasa, kapata Buswita, Chirwa bado Chirwa, namna gani Chirwa ile anawakumlaumu
Ni kuchelewa kutumia muda, nafasi aliipata, lakini kama nilivyosema awali kwamba Singida umakini wao wa walinzi uko vizuri kuhakikisha kwamba mipira ile ya mwisho haitoki kwenda katika eneo la lango lao. Ndicho anachofanya. Unaona alivyotibua jinsi ambavyo alikwenda, alipata nafasi nzuri. Chirwa alikuwa apige tu kwa mguu wa kushoto. Tatizo lilikuwa ni kwamba kutengeneza sana ule mpira katika eneo ambalo alikuwa nalo. Hicho ndicho ambacho kilimchelewesha.
Abdalla Haji Shaibu Ninja ana shughuli yeye na Kambale. Ndio Zanzibar imezungukwa na bahari, baharini Kambale hakuna. Kambale mara nyingi anakaa mtoni. Haji Mwinyi kaamua kujaribu mwenyewe ile, lakini haina madhara kwa Manyika Junior.
Mpira umechangamka sasa, tunaona katika dakika hii ya 65, 6 kwenda 7 sasa hivi, yani mpira umekuwa ukichezwa na timu zote mbili, kwamba kumekuwa na kushambuliana na kumekuwa na kulinda, kuokoa kwenda upande mwingine. Kwa hiyo ni mpira kwa kweli tunashuhudia moja ya soka nzuri katika Ligi Kuu Tanzania Bara siku hii ya leo.
Yusufu Muhilu mechi ya njiani. Chirwa, Chirwa kona. Wakati huo kuna mabadiliko. Yusufu Kagoma anataka kuchukua nafasi ya mtu, achukua nafasi ya Nizar Alfani kapteni. Hapa bila shaka kitambara kinakwenda kwa Mudathir Yahya.
Na mwenyewe Niza unaona anamuita Mudathir, inaonekana bila shaka amebaini kocha Hans van Pudin Huyin amebaini kuna kupwaya katika eneo la kiungo wakati huu, tofauti na awali walivyokuwa wakicheza kipindi cha kwanza, na Yanga wamekuwa wakija kasi kweli kweli, na wamebaini pengine uwezo au uzoefu au ufundi wa Manyika Peter Junior kwa mipira ya mbali, wanamjaribu mipira ya mbali. Kwa mashambulizi yamekuwa makali upande wa Yanga kwenda Singida.
Kwa Mudathir atakuwa katikati pale na Yusuf Kagoma, maana wote wanacheza kiungo wa kabaji. Wamemtoa Nizar ambaye alikuwa anacheza kiungo msaidizi au nambari 10. Ajibu anacheza ndani huku. Kaa uzuri Manyika Junior anaweka kwenye himaya yake. Singida sasa wamemaliza mabadiliko. Wana wachezaji watatu tayari wameshaingia: Salum Chuku, Manyika Junior na Yusuf Kagoma. Fernand Chacha, bendera chake kinaashiria kabumbu lielekezwe kwenye lango la Singida United. Kasogea mbele. Kesi chezewa foul na Salum Chuku.
Wanachocheza Singida United wakati huu sasa ni ile anti football, kwa maana kwamba wanaulinda sana.
Kadi ya njano inatoka kwa Salum Chuku.
Kadi ya pili hiyo. Naona kabisa ilikuwa ni tukio la kukusudia. Wanachofanya sasa ni kulinda zaidi.
Yondani inacheza ndani kule. Kaa uzuri Antiri.
Dosha Miraji ya damu. Amekwenda nje Ibrahim Ajib. Na watu tumeona pale amekwenda kupiga Kevin Yondani faulu ile. Kaseke nadondoka wote na Mwashuya. Kagoma anabadilisha upande kule. Kigi jaza ndani ile. Kwa hata hivyo tayari kwa kuna faul, amesukumwa Abdallah Haji Shaibu na Kambale, wanatembea wote leo.
Ile mtu na mtu ile.
Haji Chirwa Yondani, Kesi Kevin Yondani, Yanga amesogea mbele sana ile. Chirwa Kennedy
Yanga wakati wanafanya ushambuliaji mkubwa, yani wanalazimisha kushambulia, kupeleka mashambulizi kwa Singida United.
Chuku,
Ingawaje Singida United bado amekuwa makini katika zile kuziondosha au kuzuia pasi za mwisho za Yanga.
Kambale na Ninja, shughuli imeishia hapo. Kigi Salum Chuku, Kigi Makasi, Kesi Chirwa, Youth Rostande taki kuchelewesha yeye. Kelvin Patrick Yondani, Mahadhi Kesi, Yusufu Muhilu anaitwa nje, Chirwa hey, hey.
Ni nafasi ambayo ataiota, ataikumbuka kwa sababu alikuwa tayari katika eneo ambalo la kufanya matokeo yawe mengine kwa wakati huu. Unaona jinsi mpira ambavyo ulivyokwenda, katengenezwa, akaingizwa kwenye box, alitakiwa atulie tu ndani ile ya 18 upeleke kwa chini, lakini katika namna ya kupiga ule ufundi wake akajikuta na upaisha unakwenda nje. Na
Chirwa agangamara kweli kweli, mwamuzi anawaambia hujafanyiwa faul. Mudathir
shida ya Chirwa ni wakati mwingine anatumia mbinu nyingi za kutaka kumshawishi mwamuzi. Sasa zile pia zinaipotezea nafasi Yanga.
Kaseke apata kona Singida. Bango hilo
Maneno ya mashabiki hayo.
kwamba ndege ya mwisho ni ya kwenda Ethiopia. Ndege unaweza kupanda hapa kwenda Mwanza. Haya, hawana haraka ya kupiga kona, dakika zenyewe ndo hizi.
Unapota yani kwa jinsi ukitazama kwa dakika ambayo imekwenda 89, Singida ni kama ameridhika na sare hii. Yanga wao ndo wakisafu wakionekana kwamba sare hawajaridhika nao, wanahitaji kwenda kushinda.
Naingia nao ndani, mpira kaushika. Bila shaka kuna jambo, bila shaka kuna jambo. Anaitwa Chirwa
Na kwenda bila shaka kuna mtu anachukua nafasi ya mabadiliko Martin.
na Emmanuel Martin.
Hii sasa inadhihirisha kwamba Yanga wanauchu wanahitaji kupata bao, wanaongeza nguvu walau kwa dakika zilizosalia kwenda kulazimisha mashambulizi, kufanya ile striking force ili kuweza kupata matokeo ya ushindi katika mchezo.
Kigi Makasi kisharuhusiwa kupiga, anajichochea kwanza. Jaza kwenye lango la timu ya Yanga, anagonga kichwa kile kinamba ambaye anakwenda nje. Goal kick, dakika tatu zimeonyeshwa. Dakika tatu amezinyanyua Hamisi Changwalu.
Ilikuwa kona balaa katika lango la Yanga, jinsi ilipopigwa kwa hatari. Kwa hiyo mabadiliko ambayo ameyafanya Yanga ni ya kwenda kulazimisha ushambuliaji dhidi ya Singida United. Na Chirwa kama tulivyosema alikuwa akiwapotezea muda Yanga wakati mwingine kwa kutaka kucheza sana na referee katika kumchuuza au kumdanganya.
Mwashuya ajitangulizia ndefu, Tawai shatoka ule.
Kwa ni wote wanahusika na klabu hizi mbili zinazocheza wakati huu.
Dakika zilizoongezwa ni tatu.
Mwamuzi ataangalia mwenyewe. Maana tatu za kucheza sio tatu za kuhesabu tu. Maana hizo tatu pia mpira ukisimama dakika moja huwa zinaendelea kuhesabiwa. Kaseke kwenda kurusha Miraji Adam.
Wanachofanya Singida ni kuwapeleka peleka, kuwasogeza sogeza Yanga katika kushambulia, hata mipira inayotoka ikiwa ni mbinu ya kusogeza mpira kupeleka katika eneo la hatari la Yanga.
Miraji,
Na wakati huo ni kwamba muda unakwenda, kwa wanawagongesha tu Yanga, muda ukiwa unakwenda, mashabiki wa Singida wakiendelea kufurahi.
goal kick. Dakika 90 zimemalizika mchezo kati ya Yanga na Singida United. Uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Sare ya 1-1. Lakini takwimu kwa dakika zote 90, magoli ikiwa ni 1-1, jambo ameona lango ni 4-1, lokwenda nje ni 8-5. Kona Yanga wakipiga 10, Singida wakipiga 4. Lakini fauli ilikuwa ni 13-10, kuotea mara 2 kwa mara 3, kadi ya njano ikitoka 1 kwa Yanga na 2 zikienda Singida. Hakukuwa na kadi nyekundu kwenye mchezo wa leo. Yanga wakimiliki kwa asilimia 51 zikionekana kupungua zaidi, na Singida wakionekana kufanya vizuri kwa kipindi cha pili na kupata hiyo 49 kwa dakika zote 90. Huo ndo mtanange kwa namna ambavyo uliweza kuwa kwa dakika zote. Mwenzangu alikuwa ni Steve Moyo Mchongi, mimi ni ndugu yako Mtanzania mwenzako Pasco Kabombe. Yanga 1 Singida United goli 1.
Mtazamaji wa Azam TV, dakika 90 zimekamilika kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, timu zote mbili zikiondoka zimefungana goli 1-1 na zikiondoka na pointi 1. Naungana na nahodha wa timu ya Singida United Mudathiri Yahya. Mudathiri, mchezo wa leo mmeanza vizuri na mkapata goli la mapema kabisa kwenye dakika ya mapema kabisa, lakini kipindi cha pili imeonekana kama mmeingia hamna plani ya kushinda mchezo wa leo.
Kusema ukweli leo mwalimu wetu alituambia tuje kama tunaija kuenjoy mpira, kwa sababu kusema ukweli nafasi za juu hatuwezi kuzipata, ila nataka tuendelee katika FA, performance yetu isishuke.
Ukiangalia katika shot target ambazo mmepiga golini, ni goli moja tu ambalo mmepata, lakini tofauti na hapo mmeonekana kutokuwa hamtaki matokeo. Ndo vile alivyomwambia mwalimu kuwa leo mje kuenjoy mchezo,
Hapana, sio kweli, sio kweli.
ila tatizo nini sasa?
Ndo nafasi.
Mmeonekana mmeridhika yani na kile ambacho mmekipata leo.
Hapana, lengo letu sio kucheza kushinda, tulikuwa tunaenda mbele, lakini lengo letu kushinda, sio kudraw.
Shukrani.
Asante sana.
Mudathiri haya huyo akizungumza nami. Kwa upande wa Yanga anazungumza hapa. Mchezo wa leo ni mchezo muhimu sana ukizingatia mlikuwa mnahitaji matokeo ya hali na mali, lakini mmeambulia sare. Mwalimu aliwaambia nini mlipoenda mapumziko na wakati kipindi cha kwanza mmepata goli la kurudisha?
Amina, mwalimu alituambia kitu kwanza, mchezo kwa upande wao walikuwa tayari washakubali kushambuliwa, na mwalimu katuambia tuongeze juhudi, kwa sababu kama mmeona mchezo muda wote tulikuwa tunashambulia, tumetengeneza nafasi nyingi, ndio kitu ambacho mwalimu anaenda kutuambia tukirudi tukifanyie kazi, na pia tumetengeneza nafasi nyingine lakini tumeshindwa kuzitumia. Kwa ni moja matokeo.
Mahadhi, wewe umeingia kipindi cha pili uwe kama super sub kusababisha timu yako iweze kupata ushindi kwa mchezo wa leo. Pale Nsajigwa alikuambia nini bwana, timu ndio iko hivi na tunatengeneza nafasi lakini watu hawafungi?
Kikubwa aliniambia niende nika push team, niongeze speed mbele tuweze kupata matokeo, na nikipata nafasi niweze kushuti, kwa sababu tumecheza lakini tulikuwa tunapiga mashuti ambayo halengi golini, na alikuwa ananiamini na target naweza kupiga, naweza. Kwa ndio hivyo tumecheza, sijapata nafasi, lakini kubwa hasa alikuwa niingie niweze kuipa ushindi timu yangu.
Shukrani.
Asante sana.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.